Kwa hiyo akili zetu zote zimekuwa zimekontroliwa nje ya Uislamu, na hili ni jambo baya. Wakati Waislamu walipopigana vita vya msalaba, chukueni faida, walipopigana katika vita vya msalaba baina yao na wasiokuwa Waislamu, Waislamu walipoonewa, taban Uislamu wakati ule si kwamba wao ndio walioanzisha vita. Hata Uislamu sheria zake haututumi sisi kuanzisha vita au kumpiga mwanadamu au kuondosha, kwa sababu twafunza katika Uislamu annasu sinfan, watu wako katika matabaka mawili, imma akhun laka fi din, imma kama ndugu yako katika iman, au nadhirun laka fil khalq, au ni kiumbe mfano wako, ni mwanadamu kama wewe, anahitaji heshima uliokuwa nayo wewe, anahitaji haki ya kuishi uliokuwa nayo wewe. Lakini katika vita vya msalaba Waislamu ndipo walipoanza vita kwamba alikubaliana jamaa tuangamize Waislamu wote, na Waislamu hawakuwa hata na silaha wala akisaidiwa na watu wa magharibi, namna watu wa magharibi wakiamua kuuponda Uislamu. Kwa hiyo Uislamu upotee. Vita vile vya msalaba Waislamu wakapigana katika vita vile, mwenye kisu haya, mwenye nini haya, Waislamu wakashinda katika vita vile. Wa magharibi wakakaa chini wakajiuliza, hivi hawa watu hata nguo ya kuvaa hawana, ambao nguo ile hata kuingia kwenye vita hawana, silaha hawana, wametoka na vijiko na mawe, imekuwa vipi hawa wakatushinda? Wa magharibi wakagundua kwamba hawa Waislamu wametushinda kwa sababu ya kitu kimoja tu. Nini kilichowafanya? Qur'an. Qur'an ndio yote. Jeuri zote hizi ni Qur'an. Jeuri zao zote hizi ni Qur'an. Kwa hiyo cha kufanya tukiwapiga vita vya silaha na nini hatutaweza hawa. Cha kuwafanya ni nini? Maarakatul aqliya, tukawapiga vita vya kiakili. Vita vya kiakili vyenyewe tukawapokonye Qur'ani yao. Tukishapokonya ile Qur'an, kisha tutawaambia nyinyi mko huru. Ndugu zangu, hakuna jambo baya kama wewe ukawa huru mwili lakini umefungwa akili. Hakuna jambo baya kama bado uko huru wewe. Yaani wewe huwezi kufikiria kwa kadri vile utakavyo wewe, isipokuwa fikra zako zitakuwa kwa kadri ya mtu mwingine. Ndivyo waliofanya Waislamu. Waislamu wakapigwa vita vya akili. Miongoni mwa vita vya akili wakaambiwa kuna mimba za bahati mbaya, na nchi haiwezi kuendelea kama itakuwa ina vita inazaazaa ovyo. Nchi haiwezi kuendelea. Nchi haiwezi kuendelea. Familia haiwezi kujiweka kama inazaazaa ovyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Na katibu katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tazawwaju tanakahu, oaneni nyinyi, oeni, oaneni nyinyi. Kwa nini? Ili muwe wengi hapa duniani. Inni ubahi bikum, inni ubahi al-umam yawm al-qiyamah. Mimi siku ya kiyama nitajifakarisha na umma wangu. Ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu anataka watu wawe watu na waongezeke watu. Kiumbe mmoja anasema amsizidi, kwanza hali ya hewa